Language interpreter is Vivian Wangeshi, and we welcome you to this bulletin tonight. Now, an additional 20,000 households in Kitui County will be powered at a cost of 2.3 billion Kenyan shillings in the ongoing nationwide last mile electricity connectivity program. The electricity connection projects in each of the 8 constituencies in Kitui County will accelerate economic transformation in villages, spur the growth of small-scale businesses and improve the quality of life for residents.
Mheshimiwa Rais, mimi nakushukuru umefika hapa. Sisi watu ya area hii tumefurahi umetutembelea. Na huja kuja tu hivyo, umetuletea maendeleo. Hii barabara yetu imekwama siku mingi, na leo tuko hapa, tuko na uhakika in the next one year barabara yetu ya kutoka kwa siku kwenda Migwani kwenda Mbondoni inaenda kukamilika. Ni kana teguo? Ni kana teguo? Nimesikia rais ametaja barabara zile zingine kule Zombe Chuluni, kule Kamuwongo Kandwiwa, kule Kudha Mudha mpaka sehemu za pale Mutomo, na rais anakazana kutujengea barabara Kitui, na tunafurahi watu wa area hii kwa ujumla. Rais amesema tuendelee kuunganisha taifa kwa sababu hakuna sehemu inapaswa kuachwa nyuma kimaendeleo. Haijalishi vile kura ilipigwa siku ile ingine, kila mwananchi wa Kenya apate maendeleo, Kitui tupate maendeleo kama Kenya ingine. Ya mwisho, mmesikia ya kwamba tungetaka sisi zote kama viongozi tushughulikie masuala ya wananchi, tuache mambo ya kisirani na ukabila, tujenge taifa moja thabiti.
Mimi nimekuja hapa mambo matano ya muhimu sana watu wa Kitui. Mnanielewa? Tulikubaliana ya kwamba wakati Kenya inapiga hatua ya kwenda mbele, hatutaki Kitui ibaki nyuma. Nyinyi mnanielewa? Na hakuna njia ya kupeleka taifa mbele. Taifa inapelekwa mbele na miradi na mipango ya maendeleo. Leo vile vile mimi naenda kuanzisha barabara ya kutoka Zombe. Nyinyi mnajua mahali Zombe iko? Iko pande hii ama pande hii? Mimi naona nyinyi mnajua geography. Sasa hiyo barabara ya Zombe kwenda Chuluni mpaka mahali inaitwa Mwitika. Nyinyi mnajua mahali Mwitika iko? Haya, mpaka kule Mwitika. Hiyo barabara tena nimepata pesa yake, naenda kutengeneza leo. Vile vile mimi nimekuja hapa kwa sababu ya mambo ya title deeds. Nyinyi mliniuliza ya kwamba mnataka kila mtu akatiwe kipande yake na apatiwe title deeds. Leo niko hapa na waziri wa mambo ya ardhi, na hapa Kitui tumekuja na title deeds 42,000. Tayari tumepatiana title deeds 15,000 ya watu wa Mwingi. Leo tunaenda kupatiana title deeds zingine pale Ikutha. Tunapatiana title deeds zingine kule Zombe. Tuko na title deed ingine ya hapa Kitui Central. Kuna zingine nyingi ambazo ziko tayari. Mimi nimesema ya kwamba kila mwananchi apatiwe kipande yake, title deed yake, ajisimamie ndio Kenya iweze kusonga mbele. Tuko pamoja watu wa Kitui?
Njuri Ncheke elders from Meru, Tharaka Nithi and Isiolo counties have met at their headquarters in Chero, Tigania West, Meru County, where they have announced their support for the national government led by President William Ruto and the Deputy President, Professor Kithure Kindiki. The elders have said that they are eagerly waiting for the president to visit those areas while asking him to fulfill the promises he made to the residents of those counties and continue to bring development projects.
Muongojea kwa mikono miwili kwa sababu tunampenda na tuko nyuma ya serikali yake na tutamuunga mkono mpaka mwisho ndio atufanyie maendeleo. Na wale ambao wako na siasa duni tunawaambia wakome. Wale ambao wanagawanya nchi yetu kwa vikundi waache. Na kwa hivyo Kindiki hatutaki asesewe, na ndio tuko hapa leo kuonyesha solidarity, kwa sababu tuko na watu wa Tharaka, tuko na watu wa Isiolo na wasee wa Meru. Kwa hivyo ni kuonyesha ya kwamba tuko pamoja kama kaunti tatu ambazo siko na shrines za Njuri Ncheke na wasee ambao wamekuwa initiated into Njuri Ncheke.
Na Njuri Ncheke ni msingi wa Meru hapa kwetu Meru. Kwa hivyo ni amani Na mwongozo mzuri kwa rais wakati anakuja huku, sisi tuko na kipaumbele kumweleza ya kwamba matumaini na vile tunaendelea kama Wameru tuweze kufika kipaumbele. Tunatarajia mengi yale rais anatuletea kwa sababu Njuri Ncheke ndio msingi wa Meru. Kwa hivyo akiingia kwetu tuko na maneno mengi ya kumwambia. Tunatarajia yale atakuja naye na sisi tumuongezee mengi.
Ni kwa viongozi wetu kwanza washirikiane ili tuweze kufanyia wananchi maendeleo vizuri, na tunaomba rais atakapowasili hapa Meru, zile ahadi ambazo aliwekea watu wa Meru, haswa miundo msingi, kama vile kuna barabara nyingine huwa inatajwa sana inaitwa Kore Road. Juzi alikuwa Meru na akaweza kuahidi watu wa sehemu hiyo hiyo barabara, contractor atakuja on site, na bado hata kwa sasa hatujaona contractor. Kwa hivyo yale tunatarajia sana kwa Mheshimiwa Rais, ukifika Meru, zile ahadi ambazo umetupea watu kama watu wa Meru, tunaomba zianze kutekelezwa ili pia sisi tuwe na moyo zaidi wa kuiunga serikali mkono.
Kuna jeshi ambayo imekalia wananchi wa Meru, jeshi ya 78 Battalion na jeshi la Artillery na jeshi la Soi. Tumeomba mikutano mingi tukikwambia jeshi tolewe katikati ya watu ipelekwe mpaka mahali ng'ombe inavukia na Saburu, miaka mingi, miaka nenda rudi tangu kuwa naibu wa rais, sasa uko rais. Tunaomba utoe ile inaitwa presidential directive.
Na mmenituma kwa Mheshimiwa William Samoei, mkanieleza kwamba mnataka akuje hapa center ya Njuri Ncheke. Mmenituma kwa mtoto wenu ambaye mlivaliza nguo hapa, na ile nguo mlivaliza yeye, mkatamia mate, mkatamia asali, hiyo mate yenu imeanza kupanda. Kithure Kindiki. Hii ndio Njuri Ncheke. Mimi nikiwa kiongozi ninatambua ni Njuri Ncheke ya Meru. Ile ingine ni Njuri Ncheke ya ofisi, na Njuri Ncheke haikai Nairobi, Njuri Ncheke iko Masina.
The Embu Regional Blood Transfusion Center is facing a significant blood deficit, threatening its ability to serve patients across 9 counties in the Mount Kenya region. Health officials are now making an urgent appeal for residents to embrace a culture of regular voluntary blood donation. According to the center's regional manager, Daniel Wachira, the facility is currently experiencing a 30% shortfall of the blood required to meet monthly demand. He explained that the center needs approximately 1,000 units of blood each month to adequately serve patients in Embu, Kirinyaga, Murang'a, Tharaka Nithi, Meru, Laikipia, Isiolo, and Marsabit counties.
Today we are here to really mobilize for blood donation. We have realized that we have a challenge within the Embu transfusion unit, where they're saying they have a deficit of about 30% of the blood that they need. And for us, it's about mobilizing the community so that we can be able to deal with that deficit and see whether we can be able to bridge it in a way that they will be able to serve the community in a better way. It is very important that all the people in the public are able and encouraged to come and donate blood so that we can be able to deal with that issue. Anything can happen at any given time, and you as an individual could require blood at any given time. And it is always important that we be prepared. As a club, we do many things. We have several thematic areas that we are dealing with this year that include diabetes and also environmental. And this being part of the health issues that we are dealing with, we want to be able to be of support to the health, the humanity. And this, therefore, is a very important aspect that we are looking at today. We
I'm happy to be here. So I have donated blood already, and I would urge everyone to come out and donate blood. There are many advantages of donating blood, so I want to encourage as many to come and donate blood. To those people who rush the last minute, who learn helter-skelter when their relative is sick and they are in need of blood. So this is the time. Prepare early, go donate blood. We even have a way that you can donate blood for yourself. So for me, I've not donated for myself, but I've been donating regularly. But I urge people, don't wait until there's trouble and people are Looking for blood for you or your relatives.
In the Mount Kenya region, we normally serve about 9 counties. That is from Embu to Marsabit, and then Laikipia and also Murang'a. But specifically when we are here, we are here due to the need for Embu County. In Embu County, we require around 900 to around 1,000 blood units for us to meet the demand. And normally, currently, we are doing around 80 to 90%. So there is always a deficit. And maybe this deficit comes along simply because of the culture of our people. Our people, they normally don't, okay, fine. Most of them, they are not voluntary. But I'm requesting them that they become voluntary donors.
Siaya County Assembly has passed the Widows Protection Bill, becoming the first county in Kenya to enshrine legal protections and welfare provisions for widows through legislation. Siaya County Assembly Speaker Mr. George Okode praised the bill as a first of its kind, emphasizing its inclusive and consultative development process. He said the bill provides for the welfare of widows and it doesn't isolate widowers, adding that they have outlawed retrogressive and abusive behaviors that prejudice widows.
Siaya County Widows Protection Bill 2025, County Assembly Bill number 3 of 2025, be now read a second time. Will as many as of that opinion say aye? Aye. And will as many as of a contrary opinion say nay? The ayes have it. The County Assembly of Siaya has passed the Widows Protection Bill. It is a bill of its own kind. It has never been witnessed in this region and beyond. And as a county assembly, we are proud of it. We want to thank members of the public, the widows themselves, and the stakeholders who have seen us walk this journey. This bill provides for welfare of the widows, and it doesn't isolate the widowers. Let that be clear, because the spirit of the bill is to give affirmative action where it is due. When we give affirmative action to women, to youth, to disabled, there is nothing wrong with giving affirmative action to the widows because they are predisposed. And in our bill, we have outlawed, much as we know the national laws and the constitution, which works the same way in the same spirit, we have outlawed retrogressive behaviors and forceful actions that make our women, our mothers who are widowed, and sisters and aunties to be prejudiced. We have outlawed it and we've said it in strong terms. We have also provided for them a fund from where they'll be getting monies for their welfare. When it is grant, when it comes as grant, we will give the widows grant as it comes. When it comes to loans, we will give the widows loans, but loans which will charge very minimal interest rate that goes towards administrative costs and maybe insurance, so that our women can have their lives bettered. We have also provided for them a forum where in the county and in the wards, they are able to meet together, discuss matters that are specific to them, and come up with solutions.
Today is an historic day for Siaya County Widows. We are proud of our county assembly. We are proud of our members of the county assembly. We are proud of our widows that are also in the county assembly, our widow legislators. Siaya County is the first county in Kenya of the 47 counties to protect the rights of widows under a law, under legislation. And for that, we clap for Siaya County. Our dream is that other Lake Region counties will take the steps of Siaya County and also adapt and adopt the framework of the Siaya County Widows Bill.
Junior secondary school teachers in Kilifi County are calling on the Teachers Service Commission to offer them permanent contracts, else they will not return to work next year. And speaking in Kilifi town, the teachers claimed that they have been performing the same duties as their colleagues who are permanently employed, yet they are pay remains extremely low, a situation that greatly affects their productivity. Led by Mutuku Mutuku, the intern teachers say that TSC intends to compel them to sign another contract as interns instead of employing them as permanent teachers, even though their initial one-year contracts had already expired.
Say no to internship. No to internship. We say no to internship. No to internship.
The contract that was signed by these teachers with the Teacher Service Commission is a one-year contract. And we want to call upon the Teacher Service Commission to take this matter seriously and confirm these teachers so that they can get employment on permanent and pensionable terms. This one we demand. And we want to say the government must be very cautious, because whatever we do with the teachers, we are either uplifting the quality of education in this country or we are compromising and jeopardizing the quality of education in this country.
Yes. Tunataka tupewe kazi pale kwa affordable housing, tufanye mjengo kwa sababu hii pesa tunapewa haitoshi.
We have a shortage of teachers in junior secondary, and these teachers have a lot of work that they are doing, but the amount of money they are given, they are being paid 17,000. This amount of money is not even enough to pay for their houses. It's not even enough to pay for the school fees of their children. Yes. We are saying the government should move with the speed to confirm these teachers. Yes. And the internship was even outlawed in this country. Internship is illegal. And therefore we are saying that the government should scrap internship in this country.
Katika hiyo 17,000 huyu mwalimu atakatwa housing project, atakata sijui ni vitu gani za SHA, atakata sijui ni NSSF, mwisho wa siku anabaki na change peke yake ndio inaingia kwa account. The same same teacher hayuko kwa any medical scheme. The same same teacher hapewi lunch shuleni, hapewi chakula, anafunza akiwa njaa, anateseka kufika kwa ile shule, hakuna commuter allowance. Kwa hivyo huyu mwalimu yuko under stress. How do you expect a stressed teacher to deliver in class? Hiyo ni ngumu.
Walimu musilale, lale lale, walimu musilale, bado mapambano.
Police officers in Butere constituency, Kakamega County, have seized 4 sacks of bhang during a raid at a homestead in Ebushitinzi village. Addressing the press, Butere Deputy County Commissioner Vincent Kipyegon said they acted on a tip-off from local residents and jointly with other security units. Preliminary investigations suggest that the bhang may have been smuggled in from neighboring country, adding that the suspect is believed to be supplying the narcotic to college students and locals.
Followed a tip-off from members of the public and raided a home in Bushitinji village, Marama North location, where they managed to nab these bags, the three and a half bags of narcotics we suspect to be bhang from her house that appeared to be under construction. So the consignment was confiscated and brought to Lunza police station. And the suspect managed to escape, but a manhunt that has been launched to try and arrest the suspect before he disappears, because we want to stop this business once and for all in this sub-county. We have not established the street value as of now, but these are the number of bags that were nabbed, the 3.5. I think this one is 3/4, 3.5 bags of narcotics. Hii mzigo we suspect to have been transported from our neighboring country, and they are targeting where we nab these narcotics. It's close to a public institution. We suspect that this consignment was for sale to our students and other local residents in that village. Napenda kushukuru sana wananchi wa Butere because wamejitokeza kutusaidia kwa hii kazi ya vita dhidi ya hii uhalifu. So tungependa kuwahimiza wananchi pia watupigie report. Wakitupigia report tunakimbia haraka, tunashika. Na ningewahimiza pia wawe on the lookout, because most of these criminals have local links in the villages, which we are following leads so that they will get them arrested and And prosecuted.
We are now taking a short commercial breather, but don't go far. We are coming back with more in a short while.
Unatazama Mwangaza TV, tumaini lako.
Kemuma Engineering Systems tumetambulika kwa uuzaji wa vyombo na vifaa vya usalama kama vile CCTV, intruder alarm systems, electrical fencing, razor wire, intercom systems, access control systems, automatic gates, general electricals, fire and smoke alarm system na fire extinguishers, solar panels, batteries, inverters na charger controllers. Tutembelee leo. Duka zetu ziko Nairobi, junction ya Kamai Road na Gaborone Road. Duka la pili, Nyandarua House, orofa la pili, room 204, Pwani Guest House na Mark Plaza Kasarani, opposite Kasarani Police Station. Tupigie simu 0793 949494 au 0793 494949 au 0758 121212. Kemuma Engineering Systems. We mind your security.
The cry of our heart is to be where you are.
Mwimbieni Bwana kwa lile lililompendeza.
Kila siku ya Ijumaa tunatamatisha wiki kwa sifa na nderemo kwake Mwenyezi Mungu.
Mungu ni yule yule jana hata leo, yeye habadiliki, yeye ni yule yule. Jesus Christ is Redeemer. Hey.
Bendi tofauti tofauti, zote nia ikiwa ni moja, kumtukuza Mwenyezi Mungu.
Bwana asifiwe. Milele na milele. 1, 2, 3,
Hakikisha unatazama Sifa Night kila Ijumaa kuanzia saa 2 za jioni. Usikose.
Karibu ndani ya Ijumaa Njema na Esther Shiko. Tunaanzisha wikendi yako mapema kwa burudani motomoto, mafunzo na mawaidha kutoka kwa wataalamu mbalimbali, haswa kwa vijana.
Sasa nitaactaje seriously?
Upeane zile mistari pale.
Kwa vijana, siri ni kujituma mapema.
Na tunakujulisha kuhusu matukio mbalimbali ya kimziki, kimtindo, kielimu na kimaisha.
Wacha tuwe real. We be real kwa watoto wetu ili tuwasaidie.
Friday si Friday pasipo na Esther Shiko.
You are fantastic. You are fantastic.
Ni Ijumaa njema kila siku ya Ijumaa kuanzia saa 1 hadi saa 3, naye Esther Shiko papa hapa kwenye runinga ya Mwangaza. Usikose kutazama.
Unatazama Mwangaza TV, tumaini lako.
Welcome back.
Now, a 683 billion Kenyan shillings gold mining project expected to transform the economy and livelihoods of residents in Isulu and Bushiangala areas in Ikolomani constituency is on the verge of collapsing after locals opposed the investors' move to start mining operations that would require them to vacate their ancestral land to pave way for the Shanta Mining Company. The opposition from locals forced Shanta to cancel a public participation forum organized in collaboration with the National Environment Management Authority to bring together residents, local leaders and officials from Shanta Mining Company.
From the mining fraternity, we are very disappointed that we have been pushed aside and none of all those organs involved in getting views have ever reached the proper structures in the State Department of Mining on the ground, and specifically the artisanal and small-scale miners of this area. In Ikolomani alone, I have 10 cooperatives. Kakamega, I have 21. And we are talking about 20,000 miners. Nobody is talking about how these miners will be given alternative methods of occupation.
Hatutakubali wakaaji wetu wahamishwe kutoka sehemu zao za makazi, ila ni jukumu la serikali kuleta vifaa, kuwafunza na kuwapatia insurance, kwa sababu hawa ni walipa ushuru, lazima wapate haki yao.
Dhahabu. Unataka kutupeleka kwa mashamba ambayo haina dhahabu. Tuende kufanya nini kule? Tuchunge ng'ombe? We are going to resist. We are going to fight to the letter. Tutapigana vita mpaka mwisho. You can go as far as muende mtuteke nyara, but we are not going to allow that. Hakuna Kenya hii kazi ambayo unaweza kuandikwa alafu upate 100,000 hata kila mwezi.
Na mimi siwezi hama. Babanga alikufa kitambo. Nibebe mifupa yangu nipeleke wapi? Na mimi siwezi wacha kaburi. So mambo ya kuhama watu kuja hapa Shanta, sisi tumekataa. Hata hizo vile anasema underground mining, sisi tukue juu, mimi siwezi, hatukubali.
Na huwezi kuhamisha location yote, iso location yote uhamisha watu bila court order.
Mining sites wanataka kuchukua hapa ni 337 acres na wanachukua kwa miaka 7. Nauliza Waziri Joho, uko wapi ukitaka kuumiza hawa watoto wa Ikolomani? Ya pili, wanasema wata displace 800 people. 800 people watu wataenda wapi? Watachukua mashamba yao wapi? Wachauzisha county government. That's why we are opposed, na lazima tulinde watu wa Ikolomani.
Wananchi hawajafanyiwa civic education ya kutosha. Hata ile environmental impact and social impact assessment report ambayo walikuwa wameandika hatukuwa tumeiona sisi kama serikali ya kaunti, na tukaitwa tu mkutano wa public participation. Ndio maana tunasema kulingana na ile mpangilio ambayo iko katika hiyo report, huu mradi unaenda kuwa na impact kubwa kwa watu wetu wa Ikolomani.
The government under the Micro and Small Enterprises Authority program has initiated plans to train youth on how to effectively manage and utilize Nyota grants. The initiative, currently being rolled out as a pilot project in several counties, aims to make the program more productive and beneficial to young people. Speaking during a sensitization forum in Uasin Gishu, Tabitha Gicheru, one of the program coordinators, emphasized that the need for youth to understand how to access and make proper use of government funding opportunities.
There are so many ecosystem players in the MSME ecosystem, and what they bring to the people, they might not be in the know. So today we are bringing them together, and we have been doing this, as my partner has said, we have been doing this, and we'll continue doing this in Uasin Gishu, Kisumu, and Nakuru counties as a pilot project to ensure that what benefits that the stakeholders bring on to the ecosystem, the beneficiaries are aware and are able to tap on that. And again, we also want to bring, as MSEA, the benefits that the MSEs are getting from us is in terms of capacity building and financial issues of finance. And as we are talking today, we have the Nyota project and the KJET, that is the National Youth Opportunity Towards Advancement, where the youths are getting funds To advance their businesses or even to start their businesses. And we created awareness. We have been creating awareness, and today is part of it to ensure that they understand what the government is providing to them and how they can benefit from that.
This is the fourth sub-county in Uasin Gishu that we are visiting this time. Although we have quite a number of population in Uasin Gishu, specifically for businesses that are small businesses that are not able to thrive. And one of the things or the challenges that they are facing is a business environment. And therefore we are closely working with the county government to actually help them draft policies that will help them to be able to compete favorably with even other counties. So some of the challenges that MSMEs face, and specifically the young businesses, are things to do with regulatory policies, access to finance, access to markets.
With that, we call it a day. Thank you so much for staying with us, and thank you to everyone who has made this possible. My name is Daisy Paul, and our sign language interpreter is Vivian Wangeshi, and on behalf of the entire team, we wish you a good night.